Asifiwe. Chukua Biblia yako tukajifunze kwa muda mfupi sana. Somo nasema nguvu ya maji. Somo nasema nguvu ya maji. Tutajifunza kwa ufupi sana. Somo nasema nguvu ya maji. Wangapi mna Biblia? Hebu inua Biblia yako juu. Sema naipenda Biblia kwa sababu ina ahadi za uzima, na kila ahadi ya uzima iliyoandikwa katika Biblia hii itatimia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 1 verse 2. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa pili. Ehe.
Inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa
Ndiyo. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema.
Hebu angalia, panasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na roho na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Tunaanza kuona siri ya ajabu. The secret revealed here about the power of the water. Anasema nchi ilikuwa ukiwa, kitabu cha Mwanzo 1:2, na utupu, giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya maji ya Mungu ilikaa juu ya uso wa nini? Wa maji. Kwa nini roho ya Mungu ilikaa juu ya uso wa maji? Kwa nini roho ya Mungu ilikaa juu ya uso wa maji? Kumbe maji yana siri kubwa. Kwa nini roho ya Mungu ilikaa juu ya uso wa maji? Maana yake maji yana siri kubwa. Sema siri ya maji. Sema siri ya maji. Anasema roho ya Mungu ilitulia juu ya maji. Kwa sababu roho ya Mungu ilitulia juu ya maji, maana yake Mungu alifahamu maji yana siri kubwa. Sema siri kubwa. Sema leo nafunguliwa na roho za kwenye maji kwa jina la Yesu Kristo. Sasa maji kwenye ulimwengu wa roho yana nguvu sana. Maji kwenye ulimwengu wa roho yana nguvu sana. Kwa sababu gani maji yana nguvu? Kwa sababu kwenye maisha ya kawaida maji yana nguvu. Vile vitu vyenye impact kwenye maisha ya kawaida vina impact kwenye ulimwengu wa roho. Ardhi, udongo una nguvu kwenye maisha ya kawaida, the same time una nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana sisi manabii na mitume tunaombea sana udongo, tunaelewa siri. Ndugu zetu wachungaji wamebakiza elimu za wazungu na kupiga ombea kwenye makanisa. Udongo una nguvu, ardhi ina nguvu. Ardhi ina nguvu. Kwa nini kwenye maisha ya kawaida ardhi ndio inatupa kila kitu? Ardhi ndio inatupa chakula. Ardhi ndio inatupa kila kitu, madini yote. Kila kitu unachokiona mpaka kitu ulichokalia, chanzo ni ardhi. Hii mitambo tunayoiona hapa tunayotumia, chanzo ni ardhi. Madini yote yamechimbwa kwenye ardhi. Utajiri wote duniani umechimbwa kwenye ardhi. Kwa hiyo kama kimwili ardhi ina nguvu, kiulimwengu wa roho ina nguvu zaidi. Anything powerful in the physical world is powerful in the realm of the spirit. Jambo lote lenye nguvu kwenye ulimwengu wa mwili lina nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho udongo una nguvu. Maji kwenye maisha kawaida, maji, mwili wa binadamu ni maji. Tulijifunza shule ya msingi, robo tatu ya mwili wa binadamu ni nini? Ni maji. Maji ni uhai. Maji ni uhai. Binadamu, wanasayansi wanasema binadamu anaweza kukaa siku 40 kwa kutumia maji na asife. Lakini binadamu hawezi kuvuka siku 5. Binadamu wa kawaida, average man cannot pass 5 days without water. Mtu wa kawaida hawezi kuvuka siku 5 bila maji.
Haleluya. Lakini mtu huyo wa kawaida anaweza kaenda siku 40 kama anakunywa maji peke yake. Hiyo ni sayansi ina prove kwamba binadamu anaweza kaishi siku 40 akinywa maji na asife. Lakini binadamu huyo hawezi kuishi zaidi ya siku 5 sehemu yenye joto bila maji akasurvive, atakufa. Kwa hiyo maji yana nguvu kuliko chakula. Haleluya. Maisha ya mtu ni maji. Mtu akipungukiwa maji kufa ni dakika moja. Kufa ni dakika moja. Hii sauti isingetoka kama nisingekuwa na maji mwilini. Na experience ya kufunga muda mrefu, kuna wakati nishafunga siku 10 bila kula wala bila kunywa. Hiyo ni neema ya Mungu, siige. Usije ukafa bure. Nakwambia sauti ilikuwa haitoki. Masikio yalikuwa yasikii. Macho yalipunguza uwezo wa kuona. Kwa nini? Kitu kikubwa nilichothibitisha nilikosa maji. Na nilipofungua tu nikanywa maji. Nikanywa maji ya moto, nikaanza kusikia, nasikia masikioni. Nasikia. Nilikuwa nimepoteza network. Kwa hiyo sisikii kabisa. Yaani nasikia yani sehemu fulani hivi, yani hakuna sauti, nasikia tu. Nakwambia nilipokunywa tu maji, nikapumzika kidogo, nikaanza kusikia. Baada ya muda nikaanza kuongea vizuri, nilikuwa naongea kwa shida. Maana nilikuwa nimefungia sehemu kame. Haleluya. Kwa hiyo nikagundua maji yana nguvu sana kwenye mwili wa mtu. Haleluya. Maji ndio yanayotupa chakula. Miti yote hii kama hakuna maji hakuna chakula. Maji ndio yanayotupa chakula. Maji ndio yanatupa hewa safi. Maji yanamea kwenye yanakuza miti, miti inatupa hewa ya oksijeni safi. Maji, ukisikia huu mwaka kuna njaa, maana yake hakuna maji. Haleluya. Maji yana siri kubwa. Angalia dunia, kama maji hayana siri, angalia dunia. 85% ya dunia yote ni maji. Ndio maana ukienda anga za juu ukiangalia dunia unaiona ni ya blue, kwa sababu 85% ni maji. Haleluya. Wawe wenzako, maji yana nguvu kubwa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili maji yana nguvu. Likewise kwenye ulimwengu wa roho maji yana nguvu zaidi. Sema na Yesu, leo nipe siri ya maji. Na nina maji hapa ya upako hapa, nikikupa ukinywa kansa imeisha. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Emmanuel. Kwa hiyo sasa nashangaa sana. Kasikia mchungaji mmoja mara fulani kwenda Dar es Salaam anahubiri. Injili imekuwa ya maji. Injili imekuwa ya nini? Ya maji. Nikasema jamani, ndugu zangu wachungaji hawa wana shida. Maisha yamewashinda, wanabakia kuongea ongea. Injili imekuwa maji na kati mwenyewe kanywa maji. Haleluya. Waliletewa injili na wazungu, wakakalilishwa mambo fulani na wazungu. Kumbe wale wakoloni walikuja kuikoloni Afrika na wakachukua dhahabu wakaondoka. Kwa hiyo wakaletea injili fulani ambayo ndio injili wanatembea nayo mpaka leo. Injili sio na impact kwenye maisha ya watu. Injili ya kufundisha Afrika wawe wanyonge ili wao wachukue mali wakafanyie mambo yao. Unasemaje? Unasemaje hiyo? Kasome historia kitabu chako cha darasa la 4. Utashangaa. Kwa hiyo sema Bwana Yesu nipe neema nielewe hapa. Sasa Mungu hutumia maji, pia shetani hutumia maji. Ndio nataka nibezi hapo kwa ufupi. Mungu hutumia maji, pia shetani hutumia maji. Kitabu cha Ufunuo 12:12. Revelation 12:12.
Inasema,
Ufunuo 12:12. Anasemaje?
kwa hiyo shangilieni enyi mbingu,
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo.
nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari,
Ole wa nchi na bahari. Sema ole wa nchi Na bahari.
ole wa nchi Na bahari.
Ehe.
Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi
Kwa sababu yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi.
nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Ehe. Anasema ole chonde chonde nchi na nini na bahari, kwa sababu ibilisi ameshuka wapi? Humo. Ukisoma Biblia vizuri, kitabu cha Ufunuo 8 pale utaona kuna malaika walimwasi Mungu. Kuna malaika walimwasi Mungu. Kuna malaika walimwasi Mungu. Utasoma pale Ufunuo 8 pale, utaanzia nyuma pale ili uelewe. Utaona pale Ufunuo 8. Ufunuo 8 pale, hebu nisomee 8:13. Ufunuo 8:13. Ufunuo 8:13.
Inasema, kisha nikaona nikasikia tai moja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole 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 wao wakaao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga.
Ehe. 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 14.
Inaishia 13.
Okay. 12 pale.
Malaika wa nne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo.
Ehe. Sasa haya ni maandiko ya kinabii. Hapa nazungumzia kwa habari, ukisoma, sina muda kuchambua andiko moja moja. Ukisoma pale kitabu cha Isaya inazungumzia kwa habari ya theluthi inayozungumziwa pale, theluthi ya malaika ambao walimwasi Mungu. Kuna malaika ambao walimwasi Mungu. Malaika walipokuja duniani wakagawana. Kuna baadhi ya malaika wakakaa kwenye anga. Kuna aina mashetani yanakaa kwenye anga. Kuna aina mashetani yanakaa kwenye ardhi. Kuna aina mashetani yanakaa kwenye bahari. Sasa baada ya malaika kumwasi Mungu aligawana. Kuna malaika alikaa kwenye anga, mashetani sasa. Mashetani tunasema leo ni malaika waliomwasi Mungu. Kuna mashetani alikaa kwenye anga, mengine akakaa kwenye ardhi, mengine akakaa kwenye maji. Sasa ufalme ambao ulichukua waasi wengi ni ufalme wa kwenye maji. Ufalme wa kwenye maji ndio ufalme ambao unatesa maisha ya watu. Ufalme wa kwenye maji ndio ufalme ambao unatesa maisha ya watu. Nyota nyingi za watu ziko kwenye maji. Nyota nyingi za watu ziko baharini. Amini usiamini. Uchumi wa watu kwenye bahari. Niliwapo ushuhuda siku moja, mimi nimezaliwa kule Mwanza, ziwani kule ziwa Victoria. Sasa asili ya watu wa kule ni wavuvi wa samaki. Ninakwambia ukienda kule ziwani usiku wa manane utakuta vitu vya ajabu sana. Unaweza ukawa unatembea kwenye mtumbwi namna hii, mtumbwi ni zile boti za kienyeji. Unatembea hivi, unashangaa unaona mtu anatembea kwenye unaona mtu mrefu Mwarabu anatembea kwenye maji cha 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 cha. Unaambia wenzako, jamani oneni yule, anakuambia tumuoni. Baharini kuna vituko sana. Au kwenye ziwa unaweza ukashangaa, unaona huko baharini unaona watu wamekaa wanakula, baadaye wanapotea. Sisi watu wa tuliozoea kukaa ziwani, kuna vitu kuna msemo tunaitaga machunusi. Huko hamwezi kuelewa, maana huko hakuna bahari wala ziwa. Sasa kule ni vitu huwa vinazuka kwenye ziwa au kwenye bahari, unashangaa kitu kinatokea katikati ya bahari alafu kinapotea. Haleluya. Kwa hiyo sasa baharini kuna siri nyingi. Sasa ufalme unaotesa watu ni ufalme kwenye maji. Ndio maana mchawi yoyote kabla kuwa mchawi mkubwa huwa wanaenda kwenye bahari. Mchawi yoyote kabla kuwa mchawi mkubwa huwa wanakwenda kwenye bahari. Huwa wanakwenda kwenye bahari, kwenye maji. Uchawi mkubwa kwenye maji. Roho za kwenye anga huwa hazidili na mtu. Roho za kwenye anga huwa hazidili na mtu binafsi. Roho za kwenye anga zinadili na vitu vikubwa. Zinadili na nchi, zinadili na taasisi na vitu vikubwa kama hivyo.
Mfano kanisa kama hili, sisi hatupambani na roho za kwenye maji, hizo ni kitu ndogo. Tunapambana roho za kwenye anga. Ndio maana anasema Paulo mtume, kupigana kwetu ni juu ya nini? Ya falme za nini? Za kwenye anga. Kwa hiyo kinachopiga kanisa hili sio roho za kwenye maji, hapana, ni roho za kwenye anga. Roho za kwenye anga zinaweza zikashika mtaa fulani. Ndio maana shaka kuna baadhi ya mitaa watu wanafanana tabia. Kuna vijiji vingine watu wanafanana tabia, vijiji. Hizo ni roho za kwenye anga, sio za kwenye maji. Roho za kwenye ardhi zinadili na kushikilia uchumi wa watu. Sasa roho za kwenye maji ndio roho ambazo zinadili na personal, zinadili na mtu mmoja mmoja. Na hizi roho ni hatari sana. Na ndio hizi roho ambazo 90% ya matatizo ya watu yanatoka kwenye bahari, kwenye maji. Anasema Ufunuo 12:12, ole wa nchi na nini? Na bahari. Ole wa nchi, kwa sababu yule adui ameshuka kwenye nchi na kwenye bahari. Maanake nchi na bahari inadili na mtu. Matatizo mengi ya watu yametokana roho za kwenye maji. Sema roho za kwenye maji. Okay, ukisoma Biblia wakati Yesu amewatoa wale pepo wakawaingilia nguruwe, walikimbilia wapi? Kwenye maji. Maji yana nguvu. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji, baadaye husema nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Anasema huenda mahali pasipo na maji. Biblia nyingine inasema huenda mahali penye jangwa, hawaendi sehemu yenye maji. Kwa nini? Yule pepo mchafu amtokapo mtu akienda kwenye maji ndiyo makazi yake, maana yake hawezi kurudia nyumba yake aliyotoka. Kwa hiyo inabidi aende sehemu ambayo haina maji ili asubiri nyumba yake arudi tena. Unaona siri ya maji hiyo? Yesu alifundisha kwamba pepo mtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji, baadaye usema nini? Tairudia nyumba yangu niliyotoka. Yesu sio kichaa. Yesu alikuwa anajielewa. Alivyosema huenda mahali pasipo na maji, alimaanisha siri kubwa nyuma yake, japo haijaandikwa. Alimaanisha mapepo hayo yanayotesa watu yanakaa kwenye maji. Pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo. Kwa tafasiri nyingine, pepo mchafu amtokapo mtu huwa haendi kwao kwenye maji, bali hutembea tembea sehemu ambazo zisizo na maji. Baadaye husema nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Kwa hiyo maji yana nguvu. Mwambie mwenzako maji yana nguvu. Kwa hiyo ufalme mkubwa wa giza unakaa kwenye maji. Chanzo kikubwa nishafundisha wenyeji, nikasema chanzo kikubwa cha wanawake wasiozaa, chanzo kikubwa cha wanawake wasiozaa, chanzo ni roho za kwenye maji. Chanzo kikubwa cha wanawake wasiolewa na wanaume wasiooa, chanzo ni maji. Kuna watu wakaji na ndoa zikastawi, chanzo ni ufalme wa kwenye maji. Kuna watu wafanyagi vitu vikafanikiwa, chanzo ni ufalme wa kwenye maji. Nadhani nishafundisha na nikaelekeza kwa habari ya roho ya Dagon, roho ya kwenye maji, roho ambayo ina sura ya samaki mtu. Haleluya. Ufalme wa kwenye maji ni ufalme hatari sana. Ufalme unaharibu maisha ya watu. Sema Bwana Yesu, nitoe leo kwenye ufalme wa shetani kwa jina la Yesu Kristo. Watu wengi, wewe ambaye una shida na ndoa yako, nakupa swali, kamuulize mke wako, kamwambie mke wangu au mume wangu, kila siku tunagombana ndani, kila siku ndani tunagombana. Mke wangu au mume wangu, niambie unaotaka ndoto gani? Atakwambia naotaka ndoto niko kwenye maji. Atakujibu hivyo. Muulize mke wako au mume wako, nyie ambao ndoa yenu kila siku mnapigana ndani, muulize, atakwambia hicho kitu. Ufalme wa kwenye maji, Marine Kingdom. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nitoe kwenye ufalme huu wa ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu yoyote ambaye ashiki ujauzito, muulize hili swali. Muulize hili swali. Unautaga huko kwenye maji? Atakwambia ni kweli nautaga hivi. Watu wote wasiozaa, ufalme wao, matumbo yao yamewekwa kwenye maji. Uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke, kama kuzaa imekuwa tatizo kwako, wewe una majini ya kwenye maji. Watu wengi ambao kila wakikaribia upenyo wa mafanikio yanainuka matatizo yanawarudisha chini, wamefungwa na ufalme wa baharini, majini ya kwenye maji. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nitoe kwenye maji, nitoe kwenye maji. Na usipojifunza hii siri, Itakutesa sana. Hutakaa ufurahie ndoa dada. Hutakaa ufurahie ndoa. Ni mapenzi ya Mungu wewe kuolewa. Kusoma kitabu cha Mhubiri anasema nenda ukatafute mtu mpendaye uishi naye. Ni mapenzi ya Mungu wewe kuolewa. Sio vizuri kuishi hivyo single mama. Ndio maana unaambia maneno ajabu ajabu, wewe msimbe. Unazushiwa kwa sababu ya ubachela. Mungu akupe mtu wako kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka huu usiishe kwa jina la Yesu. Sema naolewa, naolewa, naolewa. Sema mwaka huu usiishe. Lazima nivishwe pete. Haiwezekani bana. Waweza haiwezekani bana. Haleluya. Mwaka huu usiishe, lazima uvishwe pete kwa jina la Yesu. Na kuna wanaume wengine na wanakataliwa na kila mwanamke. Sikutaki. Wewe kaka, sikutaki. Amefungwa na majini ya baharini. Leo funguliwa ndugu yangu mwanaume kwa jina la Yesu Kristo. Yaani kuna wanaume na mkosi, sio mkosi, una majini. Yaani kila mwanamke ananikataa. Ukiishi kila mwanamke anakukimbia. Akija ndani siku mbili, pyam. Wewe umefungwa na majini ya wapi? Okay, tuangalie kazi za ufalme kwenye maji. Kazi yake ni cha kwanza. Ufalme kwenye maji huo unakuja kuvuruga ndoa. Cha kwanza, ufalme wa kwenye maji unakuja kuvuruga ndoa za watu. Majini ya kwenye maji yana tabia moja, yanavyomuingia mtu yanamuoa. Hiyo ndio sifa ya majini ya kwenye maji. Yanavyomvamia mtu yanamuoa. Ndio maana kuna watu mlishawahi kuota ndoto mnafunga harusi. Wengine mkaona mnavishwa pete. Haleluya. Mnavishwa pete. Wengine mnakutana na wanaume au wanawake kwenye ndoto. Maana yake wewe umeolewa na majini. Umeolewa na majini. Sasa kawaida mwanaume akioa hawezi kutamani mke wake aolewe tena. Ndio maana huwezi kuolewa. Yale matakataka anaona wivu. Kwa hiyo ukishaolewa na matakataka haya yanavuruga ndoa yako au mahusiano yako, unaanza kuvurugiwa. Kwa hiyo hatari ya kwanza ya majini ya kwenye maji yanavuruga ndoa, yanaharibu mahusiano, kila kitu yanavuruga. Haleluya. Hiyo ni hatari ya kwanza. Kwa hiyo mtu huyo ambaye amevamia na hizi roho hawezi kukaa akaishi na ndoa yake vizuri, hapana. Atakuwa kila siku ni migogoro. Na kuna familia zinafuatiwa na aina hii ya majini. Unashangaa familia nzima hawaolewagi. Wewe wachunguze, kama unafahamu mafundisho ya kinabii, wachunguze kwenye familia yao kuna roho za majini ya kwenye nini? Ya kwenye maji. Kwa hiyo majini ni hatari sana. Yakivamia familia, mtu hawezi kuolewa. Mtu hawezi kuolewa, hawezi kuoa. Hiyo ndio hatari ya kwanza. Hatari ya pili ya majini ya kwenye maji ni nini? Huwa yanakuja kuharibu uchumi na kuiba nyota. Yanakuja kuharibu uchumi na kuiba nyota. Ukisoma kitabu cha Isaya inasema kwa maana watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa. Nyota ya mtu nimeshafundisha wenyeji, nyota ya mtu inaweza kaibiwa. Nyota za watu zinaibiwa kwenye maji. Zipo kwenye maji. Nimekuwa naombea watu muda mwingi hapa kanisani, utasikia nyota yake iko wapi? Kwenye maji. Cha pili, yanakuja kuua nyota, yanakuja kuvuruga uchumi kwenye maji kupitia hizi roho za maji. Hatari ya pili ya ufalme kwenye maji. Hatari ya tatu ya ufalme kwenye maji, ukimvamia mtu unavuruga mahusiano yake ya kawaida na watu. Unavuruga mahusiano yake ya kawaida na watu. Kama ulikuwa na marafiki, mtakuwa ni wa kugombana kila siku. Unakuta kuna mtu anataka kusaidia kitu, ikifikia ile point ya kusaidia mtu anabadilika. Hiyo ni dalili ya ufalme kwenye maji. Hujawahi kuahidiwa kitu na mtu kapewa. Ukiahidiwa tu na mtu kitu kizuri, ile point inatakiwa akupe kile kitu, unashangaa yule mtu anabadilika, ana change. Mtu mwenye roho za baharini, huwezi kuahidiwa kitu na mtu ukapewa vizuri, au utapewa kidogo. Unaahidiwa milioni 1 unapewa 100,000. Ah, nimeahirisha bana, nitaka nikupe milioni, ila ngoja kwanza nilipe ada kwanza.
Haleluya. Yanakuja kuharibu mahusiano yako mazuri na watu. Mafanikio ya mtu ni watu. Mtu yoyote aliyefanikiwa nyuma yake kuna watu. Baraka za mtu yoyote ziko kwa watu. Amini usiamini. Baraka za mtu yoyote ziko kwa watu. Mungu yuko mbinguni, duniani kuna watu. Kila kitu unachokipata, unachokitaka kuna mtu anacho. Kila kitu unachokitaka kuna mtu ameshikilia. Sasa ukishavurugiwa mahusiano kati ya wewe na watu, huwezi kupata vitu, huwezi kuvuka, huwezi kuinuka, kwa sababu kila point unayovuka kwenye maisha yako kuna mtu anakuvusha. Sema Bwana Yesu, leo uhusiano wangu urudi tena na watu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mahusiano yako na watu yanaharibiwa. Unashangaa unachukiwa na watu bila sababu. Hujagombana na mtu, hamjakorofishana, mnachukizana. Hii ukiona dalili hizo mama, hujagombana na mtu, hamjatukanana, hujamnyima kisamvu, lakini unashangaa ghafla mtu kanuna. Sababu ni nini? Umefungwa na majini ya kwenye maji. Sema leo nifungue Bwana Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Hatari ya nne ya majini ya kwenye maji, maisha yako yatakuwa ya kupanda na kushuka. Utakuwa unapanda, unavofika sehemu nzuri unataka kustawi, inatokea shida yoyote, unaporomoka tena, unaanza zero tena. Baadaye unapambana, unapambana, na inapofikia ile point unataka kufanikiwe, unaporomoka tena. Kuna watu mko hapa, mlipambana vizuri, mlianza biashara vizuri, iliyofika ile point inatakiwa utoboe maisha. Kuna watu maisha yenu miaka yote imekuwa ni wa kupanda na kushuka. Kipanda, ukinunua tu kochi ndani, hey, matatizo atainuka, mtoto atazidiwa, unarudi chini tena na kochi unauza. Sema Yesu nipe neema leo nifungue kwa jina la Yesu. Utakuta mtu wa kupanda na kushuka. Unapanda unashuka, unapanda unashuka. Mapenzi ya Mungu si tupande na kushuka. Ni kweli kwenye maisha kuna wakati tunapitia hali ngumu, mimi nakubali hilo, lakini usiwe mtu wa kushuka siku zote. Kuna watu wako hapa miaka yao yote ni wa kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Ole wako uvune mahindi ufanikiwe, uvune debe 20, kitakachokukuta hutakiamini. Niwapo shuhuda siku moja, baba mmoja ametokea familia ya ajabu sana, familia maskini. Siku moja alivuna sana alizeti na mahindi, akanunua pikipiki aanze kufanya bodaboda. Siku ananunua pikipiki, akawa anafunga vitu kwenye pikipiki, ule mkanda wa pikipiki ukajivuta ukampiga macho akawa kipofu. Unaona hiyo roho zilivyo za hatari. Amefikia point anasema sasa nisiwe mkulima tu, ila nena kapikipiki kangu. Wakati sio kulima anafanya naingiza 5,000 5,000 2,000, akawa kipofu. Hiyo ni dalili. Ukiona dalili hizo, nyuma yake kuna roho za kwenye maji. Okay? Ninasema lakini shida si ni uchawi ndio ninalogwa. Yaani wachawi wanatumia majini ya kwenye maji. Uchawi unaokufunga wewe, sawa umerogwa na shangazi yako, lakini shangazi yako atumia majini ya kwenye maji. Leo tunakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu. Hatari ya tano ya ufalme kwenye maji. Ufalme kwenye maji unapokuja, unapokuvamia, unaambatana na magonjwa yasiyoisha. Unaambatana na magonjwa yasiyoisha. Kuna watu wako hapa kila siku wanaumwa. Tangu mwaka uanze mpaka mwaka unaisha. Rasilimali ya kwanza mafanikio ni afya. Rasilimali ya kwanza ya mafanikio, malighafi ya kwanza ya mafanikio ni afya. Ili uweze kufikiria vizuri, ufanye biashara vizuri, uplani vizuri, lazima ina afya nzuri. Ukishapigwa afya, afya yako ikishapigwa, Huwezi kuinuka. Huwezi tafakari utafute pesa huku naumwa. Haiwezekani. Na hizo pesa ukizipata zitaishia kutibu magonjwa. Kuna watu pesa zao zinaishia hospitali. Every day hospitali. Kila kukicha wewe ni wapi? Hospitali. Huwezi inuka. Unashangaa watoto nyumba nzima mnapishana magonjwa. Akiugua huyu, akipona anaugua huyu. Huwezi inuka. Ufalme wa mabaharini ukimvamia mtu unaleta magonjwa. Kuna watu wana magonjwa. Ni kweli sisi ni binadamu, kuugua ni kawaida. Haleluya. Kuugua ni kawaida. Hata mimi kuna wakati naugua kwa sababu ni binadamu wa kawaida. Shida yangu ni hii, kuna watu wanaugua kila siku. Kuna watu, binadamu wa kawaida anaweza mwaka mzima asiugue, sivyo jamani? Binadamu wa kawaida anaweza mwaka mzima asiugue. Mimi na miaka sijui karibia 20 sasa. Sijawahi kumeza kidonge. Binadamu wa kawaida anaweza kukaa mwaka mzima bila kuugua. Na akiugua ni homa kidogo tu, akimeza panado kidogo ameshapona. Na haugui tena mpaka mwaka unaishi. Lakini kuna watu hapa kila mwezi mnaumwa. Kila wiki mnaumwa. Na sio wewe tu, familia nzima mnaumwa. Ukiingia ndani ni kama hospitali. Mtoto hii baba, hii. Yupo pale na bibi. Na wewe pia ukiinuka leo, leo siendi kazini. Hali mbaya, mgongo nauma. Familia hiyo hamwezi kufanikiwa. Alisemaga baba wa taifa, adui mkubwa ni nini? Ujinga, umaskini na maradhi. Maradhi ni mabaya. Huwezi inuka, huwezi waza vizuri. Mwanafunzi hawezi kusoma vizuri shuleni akafaulu kama anaumwa. Atakuwa anawaza maradhi, hatawaza kufaulu. Sema Bwana Yesu niponye leo kwa jina la Yesu Kristo. Nimemleta Yesu mponyaji kwa jina la Yesu. Yesu aliyefanya miujiza kule Galilaya, alitenda miujiza kote alipopita, yuko hapa leo kwa jina la Yesu. Aliyetembea juu ya maji yuko hapa. Aliyemponya ni mama aliyekuwa anatoka damu kwa miaka 12, yuko hapa leo kwa jina la Yesu. Mimi ni mwakilishi tu. Nikikuwekea mkono, amekuwekea mkono yule binadamu aliyefanya miujiza mingi. Haleluya. Sema naamini leo ni siku yangu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo afya ni muhimu. Sasa mashetani hawa wakikukamata wanaondoa afya. Utakuwa mtu wa kuugua. Ukilala tu usiku unaanza kula makande. Ukiinuka asubuhi vinaanza kutembea vitu vya. Hiyo dalili ya majini ya baharini. Kuna watu hapa wanatembea na vitu kinatembea kama kimende. Hayo ni majini ya baharini, hakuna kingine. Kwa hiyo ufalme ukiingia unakutesa, unakufunga. Ufalme huu kazi yao ni kurudisha watu nyuma. Sema Bwana Yesu nitoe leo. Haleluya. Kwa hiyo hizo ndio baadhi ya kazi, zipo nyingi lakini naongea kwa ufupi kutokana na muda. Hizo ndio baadhi ya kazi ambazo zinafanywa na majini ya baharini. Sasa tunawezaje kuzishinda hizi roho? Tunawezaje kuzishinda hizi roho? Namba moja, tunawezaje kushinda hizi roho? Nisikilize vizuri. Namba moja, tafuta kanisa lenye neema, madhabahu yenye upako, jiunganishe hapo. Tafuta madhabahu yenye upako kama hii ya hapa ya kinabii, jiunganishe hapo, jiunganishe hapo. Sisi madhabahu yetu hatubagui dini ya mtu. Tunaamini dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Sisi tumekuja kuleta uzima. Sisi tumekuja kuleta uponyaji. Sijaja hapa mimi kuzungumzia dini za watu. Dini ya mtu hainihusu. Dini ya mtu hainisaidii. KKKT haikupeleki mbinguni. Roma ni Katoliki haikupeleki mbinguni. EAGT haikupeleki mbinguni. Islamic haikupeleki mbinguni. Kinachokupeleka mbinguni ni moyo wako.
Kuna watu wameshikilia dini mpaka yana anahisi dini ndio Mungu wake. Hapana, hapana. Dini zote zimeanzishwa tu na watu wenye akili nyingi, wakatengeneza katiba zao, wakaanzisha nini? Dini. Kwa hiyo usianganie mimi Muislamu. Mungu hana dini. Mungu sio Muislamu, Mungu sio mlokole, Mungu sio Mromani, Mungu sio Mlutheriani, Mungu si Mwanglikana na madhehebu mengine. Mungu hana dini. Mwambie zako Mungu hana dini. Ila binadamu ndio tumetengeneza dini na kujiwekea mipaka na kuona kama unataka nenda motoni hapa. Sikiliza nikwambie, kuna Waromani watakwenda mbinguni, kuna Waanglikana watakwenda mbinguni, kuna Wakeketi watakwenda mbinguni, kuna Walokole watakwenda mbinguni, kuna wana wa kinabii watakwenda mbinguni. Haleluya. Swala la kwenda mbinguni ni swala ambalo la mtu binafsi na Mungu. Mwambie hebu tusibabaishane dini kwanza hapa. Hebu niache kwanza hapa. Hebu niache kwanza. Haleluya. Ni dini tu zimeanzishwa na nini? Na watu. Nimekuja kukuhubiria uponyaji. Nimekuja kuhubiria habari njema. Mungu anaweza kukutoa hapo ulipo. Hayo magonjwa yanaweza kupona. Hiyo majini inaweza kuondoka. Achana na habari za dini. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unakuta wachungaji wanabishana. Dini yangu ya kweli, wewe yako ya uongo. Aliyekwambia nani ndugu yangu wewe? Cha msingi mpokee nani? Yesu. Awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mambo ya jini achana nayo. Kama kuna mahala kuna Mungu, kaa hapo. Ukiona mahali kuna msaada, kimbia hapo. Tafuta msaada. Haleluya. Wangapi mnanielewa? Ndio maana sisi hapa hata kama unasali huko unakuja, ndio maana ibada zetu tunaifanya kuanzia saa 6. Unaweza ukasali kwenye dini yako baadaye ukaja hapa. Sisi hatuna shida na wewe. Haleluya. Siko hapa kwa ajili ya dini ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo tafuta mahala penye Mungu, jiunganishe hapo. Tafuta madhabahu yenye majibu, jiunganishe hapo. Watu wa Mungu tumepewa neema tofauti. Wachungaji tumepewa karama tofauti. Kuna mwingine ana karama ya kuponya, kuna mwingine ana karama ya kufundisha, kuna mwingine ana karama ya kutabiri, kuna mwingine ana karama ya kulea. Kila mtu na karama yake. Ndio maana ni hatari sana kuanza kushindania dini na kuanza kushindania watumishi. Kila mtu ana karama yake. Bibi na karama ya kuponya, nina karama ya unabii, na karama ya miujiza, na karama ya kufundisha. Kwa sehemu yangu nafanya kwa sehemu yangu. Siwezi leo anza kushindana mchungaji wa TAG, hapana. Naye atafanya kwa sehemu yake. Na Roma ni Katoliki atafanya kwa sehemu yake. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tafuta mahala penye Mungu. Kaa hapo. Jifunze. Jiunganishe. Madhabahu ina nguvu ya kubadilisha, ya kukulinda. Madhabahu ina nguvu ya kupigania. Madhabahu ina nguvu sana. Tafuta madhabahu yenye nguvu, jiunganishe. Haleluya. Jiunganishe. Hata utakufa na dini yako ndugu. Utakufa na dini yako. Achana mambo ya dini. Kama mahala kuna msaada, kaa hapo jifunze ndugu. Mama, kama mahala kuna msaada na umeuona na umeupata, kaa hapo. Haleluya. Na mtu wa dini akikwambia umehama dini yangu, mwambie hapana. Na hisi hapa nilipo napata msaada. Haleluya. Kwa namba moja, tafuta mahala penye Mungu, jiunganishe hapo. Namba mbili, unawezaje kushinda roho za kwenye maji? Namba mbili, fuata kanuni za maombi. Nadhani tumekuwa tunafundisha hapa sana habari za maombi. Tumekuwa tunafundisha habari za maombi. Habari za maombi ya vita, habari za maombi ya usiku wa manane, habari za maombi mengi tumekuwa tunafundisha. Kwa hiyo cha pili, tambua aina za maombi.
Nadhani tunafundishaga katikati ya wiki hapa. Tambua maombi. Kuna maombi yako ya aina nyingi. Kuna maombi ya aina nyingi. Tumekuwa tunafundisha, muda wangu haunitoshi. Ukikaa hapo utajifunza aina za maombi, utajifunza maombi ya moto, utajifunza siri ya maombi ya usiku wa manane. Namba 3, unawezaje kushinda kabisa roho za kwenye maji? Namba 3, futa kumbukumbu. Hii sasa hasa kwa wale wenye shida za ndoa na shida za mahusiano. Futa kumbukumbu za nyuma ulizowahi kuumizwa kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Hizo kumbukumbu shetani anazitumia, majini ni mlango yanaotumia. Kumbukumbu, chuki ulioiweka, alishaniacha. Hizo ndio shetani. Ndio maana mnaona wapenzi wenu wa zamani wanawaijia usiku. Wanaume wa zamani, wewe unajua wanaume wenu wa zamani wanawaijia, wake zenu wa zamani wanawaijia, kwa sababu umeweka kumbukumbu zao kwenye akili. Wasameeni, then move on. Haleluya. Bwana asifiwe. Wasamehe, then endelea nini? Futa kumbukumbu. Kuna watu yani alishawahi kupenda mpaka kahisi kufa alivyoachwa. Siolewi tena. Yaani mpaka siku naingia kwenye hii hali hii hapa hii. Siolewi mimi. Wewe vipi wewe? Haleluya. Yaani wanaume wote nimegundua ni wabaya sana. Usiseme hivyo. Ulikutana naye wewe ndio mbaya. Futa hizo kumbukumbu. Samehe, then move on, endelea mbele. Hizo kumbukumbu zinatumiwa na majini. Huo ni mlango, unaweza ukaomba, unaomba, unaomba, kumbe umefungua dirisha mwenyewe, una chuki au una hasira na mtu fulani. Binti fulani akaniambia, yani baba, nikiona wanaume nasikia kichefuchefu kabisa. Nikamwambia kwa nini? Yaani walichonifanyia. Sitaka nisamee. Mpaka siku niingia kaburini. Sasa watu kama hao ni rahisi sana kutumia majini kuendelea kuwafuatilia na kuendelea kuvuruga ndoa zinazokuja. Kwa hiyo ndio maana ukishaolewa unaanza kuota ndoto za mwanaume yule wa kwanza uliyekuwa naye. Unaanza zile ndoto kurudia. Na zikishaanza kurudia tayari ndoa inakufa. Tafiti hii utaprove. Shangaa ukishakuta mwanaume mpya anaanza kuijia mwanaume wa zamani usiku, kama mume wako au kama mke wako. Akishaanza kuijia tu ile ndoa mpya inaharibika au yale mahusiano mapya yanaharibika. Majina anatumia ulichokiweka moyoni cha nyuma yanaharibu kinachokuja. Mwambie Bwana Yesu, nipe neema leo. Ninasamehe, nasamehe, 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 nasamehe. Nasamehe kwa jina la Yesu Kristo. Nasamehe wote. Futa kumbukumbu hizo. Yaani nikupe assignment rahisi. Wewe ambaye unasumbuliwa na hizi ndoto za ajabu ajabu, angalia wanaokujia kama sio wanaume wako wa zamani na wake zako wa zamani. Utaprove ninachokwambia. Namba ngapi? Namba 5. Unawezaje kushinda kabisa hizi roho za maji? Namba 5, upokee ubatizo wa maji mengi. Upokee ubatizo wa maji mengi. Nadhani kuna wiki nilifundisha sana kwa habari ya nguvu ya ubatizo. Kuna watu hapa hamjabatizwa kwa maji mengi. Upokee ubatizo wa maji mengi. Ubatizo ambao alibatizwa Yesu Kristo. Alibatizwa kwenye mto Jordan, kwenye maji mengi. Kwa nini tunabatiza ubatizo wa maji mengi? Sibatizi ubatizo wa maji mengi kwa sababu walokole wanabatiza ubatizo wa maji mengi. Nabatiza ubatizo wa maji mengi kwa sababu Yesu alibatizwa ubatizo wa maji mengi. Mfano wa kuiga sio viongozi wa dini. Mfano wa kuiga alichokifanya Yesu. Alibatizwa kwenye maji mengi, na sisi tunabatiza kwenye maji mengi. Nadhani nilifundisha kwa habari siri ya ubatizo. Ubatizo maana yake unakubali kufa pamoja na nani? Na Yesu, afu baadaye unafufuka. Nadhani nishafundisha sana. Nikakwambia kuna vifungo vingine ili vikutoke lazima ubatizwe kwenye maji. Unavobatizwa maana yake maji kwenye ulimwengu wa roho ni kama kaburi, tafasiri nyingine. Kwa hiyo unavolala mle Unalala, unaacha mambo yako kaburini, unainuka ukiwa huru. Ndio maana Yesu alibatizwa. Haleluya. Ubatizo usingekuwa muhimu basi Yesu huyo tunayesema kwa jina Yesu asingebatizwa. Lakini Yesu mwenyewe alibatizwa. Sasa kwa nini mimi na wewe wananzelu tusibatizwe? Haleluya. Kama Yesu alibatizwa kwenye maji tele, kwa nini sisi wananzengo tusibatizwe kwenye maji tele? Haleluya. Kwa nini ubishe? Kwa nini ubishe ukatae? Kwa nini useme ukabatizwe kichwani ukanyunyuziwe maji? Na wakati Yesu alibatizwa kwenye, hakunyunyuziwa, alizamishwa mto nini? Mto Jordan. Nadhani nilifundisha, nikafundisha kwa habari pia mitume wote walibatizwa kwenye maji tele. Nikafundisha kwa habari ya kuna watu wengi walibatizwa kwenye maji tele kwenye Biblia, na Yesu ndo wa kwanza alibatizwa kwenye maji tele. Kwa hiyo ubatizo sahihi wa mtu kubatizwa kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa imani ya Kikristo ni ubatizo wa maji tele. Sema naelewa. Achana na falsafa, achana na doctrine zilizotengenezwa na watu kwamba si sasa ili tupate watu wengi wenye heshima zao tusiwadumbukize kwenye mto, tuwamwagilizie maji kichwani. Angalia alichokifanya Yesu, alibatizwa kwenye maji mengi. Ubatizo manake ni kufa na kufufuka na Yesu. Kuna baadhi ya vifungo vitakutoka, havitakutoka mpaka ubatizwe kwenye. Kwanza ujue kama anavyokufundisha au kama nilivyofundisha nyuma siri ya ubatizo, alafu baada ya kujua ubatizwe. Aminie na kubatizwa ataokoka. Haleluya. Wewe ambaye hujabatizwa, achana mambo ya dini na kushauri ubatizwe. 50% utashinda majini ya kwenye maji. Haya majini hayapatani kabisa na maji. Unavozama maana yake unayarudisha yalipotokea. Rudini huko. Rudini nyumbani kwenu. Haleluya. Sema nabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Sina muda mrefu wa kufundisha kwa habari ya ubatizo, lakini ubatizo utakufungua baadhi ya matatizo ukifahamu. Lakini usibatizwe kama anavyobatizwa kawaida tu kama tulivyozoea. Ubatizwe unajua kabisa hapa nakwenda kupona. Mwisho wa mateso umefika. Maji yana nguvu. Maji yana nguvu. Unavozamishwa kwenye maji ukainuka kwa maombi, sehemu kubwa matatizo yako yanabakia kwenye maji. Kuna wengine baada ya kubatizwa mtapona ukielewa, lakini kuna wengine baada ya kubatizwa kuna vifungo vinakuachia, unakuwa mtu mpya, ya kale yote yanapita. Hiyo ni siri nyingine. Sijasema ukibatizwa tu umeshinda majini ya baharini, hapana. Nimesema pia inasaidia kushinda majini ya wapi yanakosa nguvu kwako. Nikawafundisha kubatizwa pia unatiwa muhuri pamoja na Yesu. Maana yake unakubaliana na Yesu kwamba alikufa akafufuka. Kwa maana kuokoka ni kukubaliana na Yesu kwamba alikuja duniani, akaishi, akafa, akafufuka, akanikomboa. Ukiamini hivyo umeokoka. Haijalishi unasali Lutheran, haijalishi unasali Sabato. Ukiamini Yesu alikuja, akafa, akasulubiwa, akaenda akafa, akafufuka, akakomboa, na yupo anaishi na alikufa kwa ajili yako. Aminie na kubatizwa ameokoka. Aminie nini? Kwamba Yesu alikuja, akaishi, akafa, akachukua dhambi zako, akapaa, akaenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kuokoka sio madhehebu. Kuokoka sio kusali AGT. Kuokoka ni kukubaliana na Yesu alichokifanya. Kwa hiyo ukikubaliana wewe umeokoka. Wangapi umeokoka sasa? Kama hujaokoka kuna hatari. Maana jehanamu ya moto inakufuata. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Emmanuel. Wangapi umeelewa sasa? Sasa nimemaliza somo langu.